Unasema ngoja nichukue tatu, pa pa pa, tatu. Mapochi akienda kwa wenyeji unachukua 10 10, unasema da! Approximation nimekosea hizi. Na mara nyingi ukienda ugenini mtu wa kwanza kukuzoea anakuaga mtoto wa mwisho wa familia yule. Ka junior kale kanaitwa. Wanashobo hao. Umekaa sebuleni hivi unacheki TV, wanaanzia mbali, wanaruka kochi la kwanza, la pili. Kochi la pili, la tatu. Cha cha, huyu hapa. Anaanza shobo. Kwani wewe umetokea wapi? Unaambia kwetu Arusha. Hii uongo, mbona mama akasema kwenu kijijini? Ah, kumbe taarifa zangu wanazo. Na wale ndio watu kukaa nao vizuri, wanatoa siri za familia wale. Kanakuja akamwambia, "Asa hii kazi utaziweza?" Asema kazi. Mbona mimi nimeitwa kwa ajili ya QT? Siri imetoka hiyo. Na ugenini ni changamoto sana kwa sababu kuna muda kale ka junior kanakuja sebleni kapo katupu. Kapo uchi. Yaani upo wewe na mtoto. Kwa hiyo kama mgeni lazima ujifanye unakemea vile vitendo, unajua ile. Tafadhali toka toka. Toka. Kwa sababu wakikuta umekaa naye muda mrefu inaonekana umeentertain ule ushenzi. Hujamfukuza akavae. Na shida nyingine ukimfukuza ili akavae ukakuta unamfukuza mtoto ambaye hana nguo, ni tatizo lingine. Kwa hiyo ugenini changamoto ni kubwa sana. Na kuna muda ushai kuamka asubuhi ugenini ukakuta wanadeki sebleni. Ah! Kwanza lazima wakujaze, pita tu usijali. Unasema wewe nipite nirudishe nyumbani. Tena unajiongeza unasema msijali, chumbani kwangu nitadeki mwenyewe. Umekuja jana ushaanza kupaita chumbani kwako. Shenzi kabisa. Taabu sana. Kwa hiyo tumepambana, tupo mjini, tunatafuta maisha. Sasa hapa ndo wasanii wakitoboa sometimes wanatafutaga majina yao ya AKA. Simba, unajua ile, sijui Chui. Hii sio nzuri sana. Tembo. Sio nzuri sana kwa sababu kuna siku niliona taarifa kuna kijana Njombe amekamatwa amebaka mbuzi.